Haya, sasa yule mtoto wengine wameshamuona kwenye mtandao, wengine hawajamuona, lakini Chris alinipa zawadi ya sabuni na akanipa na shilingi 1000 kule shule ya msingi Iganjo. Na mimi pale nikampa zawadi, lakini nikamwambia mama aje siku ya leo tunavyowezesha wajasiriamali ili na yeye awe kwa ameongezewa mtaji wake kwenye mboga yake, na yeye mwakani Mwenyezi Mungu amtunze, tutamsikia atakuwa amesonga vipi na huu mtaji anaopewa siku ya leo. Kwa hiyo mama, mimi nakupongeza sana na kukushukuru kwa kumlea mwanao vizuri, maana nilivyomtazama tu nikagundua hata yeye ana uhitaji, lakini aliamua kunipa mimi sabuni jamani na shilingi 1000. Sio kwamba alikuja kuniomba, alinipa. Kwa hiyo umemfundisha mtoto upendo, na nikuombe uendelee kumlea vizuri. Na wale yule mtoto wako Chris na yule mwingine Agustino, ana watoto wawili huyu mama. Sasa yule Chris atakuwa rafiki yangu. Kwa hii juzi nilipompa ile pesa nafikiri walikwambia nikupe kisemeo.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, watoto walimpa zawadi mamangu Tulia. Leo ameniita mahali hapa kupitia watoto wangu. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu amzidishie alipochota. Asante.
Aya, sasa nunulie sweta, shati ya shule na kaptula na viatu na socks. Sasa umeshanunua? Ah, ameshanunua jamani, mpigieni makofi mama. Manake nitakapokuwa naenda pale shuleni jamani, rafiki yangu si lazima wamependeza. Lazima wamependeza. Sasa hii nakupa kwa ajili ya mtaji wa kuongeza kwenye mboga, lakini yule mtoto sisi tutaendelea kumhudumia mahitaji yake ya shule, usiwe na wasiwasi. Na yule Sam yuko wapi jamani? Sam? Huyu ndio huyu hapa, huyu ndio simu wewe ndio umempigia. Simu yake uisave kabisa. Chris akiwa na jambo piga simu, mwambie Chris huko ana homa, huyu atakuja anakimbia. Chris viatu vimeisha, huyu hapa huyu. Chris shati sijui kifungo, huyu hapa huyu. Kwa hiyo mimi nitakuwa namtuma yeye, usiwe na wasiwasi. Huyo Chris sisi tutakuwa tunamletea huduma yake mpaka atakapomaliza shule. Hii hapa ni ya kwako kwa ajili ya mtaji uongeze, ili mwakani tutasikia sasa unasema nauza mboga, nimeongeza na matunda na mambo kama hayo. Tunakutakia kila laheri, asante sana na asante sana kwa malezi ya watoto.